Viewers, nimekuja tena Monday ingine. Monday ya kwenda kazini, Monday ya kwenda kutafuta pesa, inaitango pesa, shilingi. Ndio tuweze kusaidia wenzangu. Wale watu wote wamekuja huku ni mpaka watafute wafanye kazi na bidii, walipe nyumba, walipe ile mastoya, tulipe kila kitu huku. Yaani tunalipanga mpaka tuna sweat. Ile pesa mtu anaweka kwa mfukoni ndio kidogo kuliko ile anatengenezanga. Watu wangu, mnalipa hii tax mpaka mnasikia mnalia, mpaka hata barabara mnakanyanga mnailipa, mkipanda kwa stairs mnailipa. Tunalipa huku tax mpaka tunashikia yes. Mtu akifanya kama 2,000 ya euro huku unakuta uko na 1,100. Sasa hizo zote zimeenda kwa tax. Lakini hakuna shida juu ukiwa huko Kenya huwezi pata kama pesa hiyo, na ndio tunasema tunashukuru Mungu, tulijaribu tukafika huku. Na wenzangu wale wanataka kuja, kujeni ndio muweze kutafutia watu wenu, ndio muweze kuweza kusaidia familia yenu. Na mkikuja mnakuja mnafanya kazi na bidii. Kuna wengine wanakujanga huku wanakaliwa na watu wa huku, wale wanawaleta wanafanywa kama watumishi wao. Msitikie mtu akikuja huku, akifika huku anafanya bidii, anapata ile makaratasi haraka haraka, mtu anasifanyia mwenyewe vile anataka. Msikue mkuje mkae kama mimi vile nilikuwa kijinga kijinga huku. Lakini nashukuru Mungu juu Mungu amenifikisha hapa, na ndio saa hii naenda kazi.
Ein Ich bin hier jedes Mal wieder überrascht, wie schnell die Musik werden kann.
Juu sasa ile kazi mwanangu, nimewambia tena ni bure hapa.
Das Gute ist, die nächste Extralange Musikstunde steht hier natürlich wieder an für euch. Und da haben wir wirklich knapp 8 Minuten Musik für euch.
Saa hii kila mtu anataka kuenda ma holiday bila kufanya kazi, hakuna holiday, hakuna nini. Ndio nakwambianga mtu akikuja huku anafanya kazi, na juu tunalipwa vizuri. Mtu anakuja anafanya bidii, anakumbuka kwao, Anakumbuka hata kufanya kakitu kadogo tu kale mtu atakaa hivi afikirie kweli nilikuwa Europe ama nilikuwa America ama nilikuwa everywhere. Wacha niwaambie kuna wengine wanakujanga huku Euro nchi za nje wanateseka, na si kupenda kwao, wanakuja kutafuta pesa, kitu kinaitwa kitu pesa, chakula, kusaidia familia ama kusaidia mwenyewe. Anakuja anakuta dunia nyingine inasubasuba. Lakini mimi nilijaribu kusababishwa na wa familia hapa, lakini niwaambia sando, si mimi amuniwezi. Nikasifanya mi ndio najua huku na hakuna kitu nilikuwa najua sa wakati huo. Nikasifanya mi ndio mwenyewe wa huku na hakuna kitu nilikuwa nafanya ya huku. Lakini nashukuru Mungu juu mali nimefika, si huko ningekuwa niko saa hii. Ni vile yani kusisaidia mwenyewe nitoke pale pale kwa ile mashinda. Lakini saa hii nashukuru Mungu. 2020 watu wakilia ndio maisha yangu inapandilika. 2020 watu wakisema ho tunafunguzwa kazi, hapo ndio nafanya napata tena, napata ile ya kabisa pale, nawekwa pale, siwezi toka pale mpaka uzee wangu nitoe pale. Nashukuru Mungu kweli ya 2020 baraka. Na mwenye kuimba 2020 ni mwaka wa baraka, alifanya vizuri sana huyo mandamu. Nikikuja Kenya nitamtafuta. Ni kama ni mimi alikuwa anandansia ile muziki, watu wakamtukana, watu wakamdharau, lakini hawajui kuna wengine alibarikia hiyo siku, hiyo mwaka wa 2020. Ndio hata ndio nilipata nyumba yangu ati ni permanent, na hata ilikuja na miujiza ya Mungu. Ndio nashukuru Mungu, nasema Yesu, ukiwa ndani ya Yesu, saa ile watu alia, saa ile watu wanateseka, ndio naye Mungu anakuinua, ndio anakuweka mahali huwezi fika ukiwa peke yako. Nashukuru. Na watu wangu, subscribe my YouTube channel. Naitwa Beatrice Faltermeier FKTV. Msubscribe, munifollow. Na mshare my video na wenzenu huko. Jameni, mimi na subscribe anybody. Sionangi ati huyu sijui, hata ikiwa mzuri ama mbaya, mimi na subscribe ile kadole tu napeleka pale, nasema ainukie mbele. Yeah? Juu hiyo subscribe haikuli pesa yote, itakula lunch yako yote. Unaona?
Na tena we ukilipa mwisho wa mwezi hii nini online, hakuna siku utasubscribe ati ulipe mpeke pande ingine. Hiyo hiyo ya mwisho wa mwezi umelipa, hiyo ndio italipa hiyo subscribe ya mtu na msubscribe ya mtu inuane. Juu Yesu ni mwema na Mungu ndio anafanya kila kitu. Sasa namshukuru katika jina la Yesu, namwambia muendelee na kunisubscribe, kunifollow na msee in Jesus name. Amen.